Sijawahi kuwa na rafiki na Jerry Muro. Jerry Muro ni very junior kwangu. Sikumjibu kwa sababu aliongea kitu ambacho sio cha sports. Na niliheshimu mamlaka ya uteuzi. Sababu mimi na majibu mabaya kuliko Mtanzania yote aliyepata kuzaliwa. Yaani mimi majibu yangu mabaya kuliko ya Mtanzania yote aliyepata kuzaliwa katika taifa hili. Lakini nina staha. Wapi nini nijibu wakati gani? Niliona yule ni mteuliwa wa mamlaka yake ya uteuzi na iheshimu sana. Mimi namheshimu sana rais na nampenda sana rais wangu. Nikijibu ninavyotakiwa kujibiwa huyu, nitakuwa na idharau na mamlaka iliyomteua. Lakini nikatoa angalizo. Kwa bahati mbaya sana, kabla ile mechi, nadhani alikuwa shafika Ulaya, nikawa naona kwenye mitandao anaenda kwenye radio nyingine, bado anaendelea kuongea ujinga ujinga ule ule, ujinga ujinga ule ule. Sasa tunalo group letu moja la timu ya taifa, kamati ya timu ya taifa. Kuna ile Taifa Stars, afu kuna kamati. Akawa ameandika tena ujumbe wake. Waulizeni waliokuwa wajumbe ile kamati nilichomjibu. Alafu nikamfuata tena inbox. Nikamwambia kule nimeandika nusu, haya na kueleza. Nitaka yani ukirudia kunitaja, na nimesema leo kuna mahali nimeisema kwenye radio. Na nyinyi muulizeni. Nimempa hiyo. Akiendelea kunitaja, sio kunizungu, hata kwa mazuri, nimemwambia majibu yako ni haya, jiandae, ndio public itakavyokuja, kwa sababu nitatoa siri zako za ndani kabisa ambazo nchi nzima itakimbia, kila mtu atakwenda kulala kwa baba yake na mama yake, sababu mimi namjua vizuri mno, na hizo siri zitakuwa ni hatari kwa nchi, na hapo sitasikia la mwadhini wala la mnadi swala, yani hapo ndo hali halisi. Akanitisha nitaenda TCRA, nikamwambia tangulia, lakini haya ndo majawabu yako. Muulizeni swali kama atazungumza mimi chochote cha kijinga tena, kwa sababu siku akisema tu nafyatua, naachia kila kitu. Na siri kubwa nimwambia hii nitaiweka, nyamaza kimya, funga mdomo wako. Shehe, mimi nimheshimu, sina kawaida ya kuheshimu hao watu hao na vyeo vyao, lakini namfikiria rais wangu alompa nafasi ile. Jerry anawezaje kuwa kiboko yangu mtu mpira hajui chochote? Atawezaje kuwa kiboko yangu mtu hajui chochote kwenye mpira? Kulita yule sijui nini kasema nini tusi gani? Msukule ndo kuni mimi matusi kila siku natukana. Hajui chochote, mtoto mdogo, hana chochote, hana maarifa yoyote. Nimeanza kuwa mwandishi kabla yake, very senior. Nawezaje kwa kiboko yangu? Ila nimemwambia hivi, na nyinyi mwambieni atathubutu tena siku yote nitamfyatua, kwa sababu nina siri zake za ndani kabisa. Ndoa nitavunja, rudisiana, kila kitu atakuwa pati. Mimi naweza kwa Sheikh, mimi nakuachia kwa sababu umeona huyu rais kampa nafasi, anaomba Mungu sije nikamharibia riziki yake tu. Maana nitakaosema siku pili rais anamtengua tu. Lakini siwezi kufanya ujinga huo, sababu yule kijana bado anatafuta maisha. Sasa nitoe siri nchi nzima itamdharau, kumbe ndo alivyo hivi. Sasa nimemwambia, akasema ona nitaenda TCRA, nikamwambia wai sasa hivi. Alafu na mimi napeleka nondo zangu zilizoniambia mimi TCRA. Nikamwambia wahi sasa hivi usichelewe. Na hata wewe unarudia, wahi sasa hivi. Akiweka mimi naweka ushahidi. Sababu TCRA ataambia kwa nini useme namba natoa ushahidi huu hapa. Nao ushahidi 100% nimeuweka hapa. Hawezi kujua. Jerry, mimi uanza kwa kiboko yangu. Jerry Muro. Jerry Muro. Shaka vipi bwana? Mbona binti unavunja heshima? Haji. Yule mtoto mdogo mimi ni mstai mamlaka tu, sio kwamba sikuwa na majawabu. Na ndio maana nilipompiga, wewe msikie tena akazungumza. Toka nimempiga umsikie tena. Waulize wajumbe wa kamati ya timu ya taifa. Hajibu. Mimi ningekwambia namaanisha, nimwambia ukisema nafyatua. Na nina ushahidi uko hapa. Kudadadeki.
Haji, tumalizie chochote cha kuambia.